Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media kwa uzuri haswa. Tunayo taarifa kuhusiana na mshambuliaji wa Pamba Jiji George Mpole ambaye yupo katika hatua za mwisho ili kujiunga na Singida Black Stars kwa mkopo wa miezi 6 baada ya uongozi wa TP Lindanda kutoridhishwa na kiwango chake alichokuwa nacho tangu alipojiunga na kikosi hicho cha jijini Mwanza. Taarifa kutoka ndani ya Pamba Jiji ambazo tumezinasa ni kwamba Mpole ni miongoni mwa washambuliaji wanaotolewa kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linafungwa kesho kutwa Jumatano, sawa na Mgana Eric Ukutu ambaye atajiunga na Ken Gold ya Mbeya. Baada ya kukamilisha usajili wa washambuliaji Kiombo na Matthew Tegiti Momanyi, tumeona Mpole tumtoe kwa mkopo na Singida Black Stars imeonyesha nia ya kumhitaji. Lengo ni kudumisha uhusiano uliopo baina yetu, kilisema chanzo kutoka Pamba Jiji. Chanzo hicho kiliongeza baada ya Pamba kupewa wachezaji Habibu Kiombo, Hamadi Majimengi na Mohamed Kamara kwa mkopo, ndipo viongozi wa Singida wakatumia fursa hiyo ya kumhitaji Mpole ambaye bado wanaamini katika kikosi hicho atafanya vizuri. Akizungumza na Mazoea Media, Mpole hakuwa tayari kuzungumzia juu ya taarifa hizo, huku akiweka wazi hatambui chochote hadi sasa na kusisitiza ni mchezaji halali wa Pamba na bado ana mkataba uliobakia, hivyo hajui kuhusu kutolewa kwa mkopo. Mpole alijiunga na kikosi hicho msimu huu baada ya kuachana na FC Lupopo ya DR Congo. Anakumbukwa zaidi msimu wa 2021 2022 alipoibuka mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara akitupia mabao 17 kwa uzuri haswa.